Mengi upande wetu wa maafa, Brigedia alikuwa ameshagusia, lakini taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti tulishaileta pia kwenye kamati, mlishaisikia, lakini mkaona ni vizuri mje mtembelee eneo la Kariakoo. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yote hii kubwa tuliyoifanya ni kwa mchango mkubwa na maelekezo na utayari na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitusaidia sana kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho ambapo tunahitimisha, lakini bado aliunda ile kamati maalum ambayo imefanya kazi, tunasubiri kupeleka taarifa kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wa Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili haukuwa mdogo na alikuwa jambo jepesi kama mlivyoona nyinyi hali pale, kuokoa watu, kukaa pale muda wote. Nakumbuka hii timu yote tulikuwepo, Rasi, dada Katimba, mimi na timu ya mkoani na wilayani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na ile idara ya maafa kule ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kubwa sisi tunaloshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ni umoja na mshikamano ambao Watanzania waliendelea kuonesha pamoja na sisi kukutwa na jambo lile. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu mambo haya ya maafa, lakini baada ya kuwa tumewaeleza haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe ambao ni wabunge wenzangu, sasa sisi tuko tayari kupokea maoni na ushauri, lakini na maelekezo yenu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tuende tukafanyie kazi. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisiseme mengi upande wetu wa maafa. Brigedia alikuwa ameshagusia, lakini taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti tulishaileta pia kwenye kamati, mlishaisikia, lakini mkaona ni vizuri mje mtembelee eneo la Kariakoo. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yote hii kubwa tuliyoifanya ni kwa mchango mkubwa na maelekezo na utayari na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitusaidia sana kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho ambapo tunahitimisha, lakini bado aliunda ile kamati maalum ambayo imefanya kazi, tunasubiri kupeleka taarifa kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wa Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili haukuwa mdogo na alikuwa jambo jepesi kama mlivyoona nyinyi hali pale, kuokoa watu, kukaa pale muda wote. Nakumbuka hii timu yote tulikuwepo, Rasi, dada Katimba, mimi na timu ya mkoani na wilayani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na ile idara ya maafa kule ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kubwa sisi tunaloshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ni umoja na mshikamano ambao Watanzania waliendelea kuonesha pamoja na sisi kukutwa na jambo lile. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu mambo haya ya maafa, lakini baada ya kuwa tumewaeleza haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe ambao ni wabunge wenzangu, sasa sisi tuko tayari kupokea maoni na ushauri, lakini na maelekezo yenu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tuende tukafanyie kazi. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisiseme mengi upande wetu wa maafa. Brigedia alikuwa ameshagusia, lakini taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti tulishaileta pia kwenye kamati, mlishaisikia, lakini mkaona ni vizuri mje mtembelee eneo la Kariakoo. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yote hii kubwa tuliyoifanya ni kwa mchango mkubwa na maelekezo na utayari na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitusaidia sana kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho ambapo tunahitimisha, lakini bado aliunda ile kamati maalum ambayo imefanya kazi, tunasubiri kupeleka taarifa kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wa Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili haukuwa mdogo na alikuwa jambo jepesi kama mlivyoona nyinyi hali pale, kuokoa watu, kukaa pale muda wote. Nakumbuka hii timu yote tulikuwepo, Rasi, dada Katimba, mimi na timu ya mkoani na wilayani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na ile idara ya maafa kule ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kubwa sisi tunaloshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ni umoja na mshikamano ambao Watanzania waliendelea kuonesha pamoja na sisi kukutwa na jambo lile. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu mambo haya ya maafa, lakini baada ya kuwa tumewaeleza haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe ambao ni wabunge wenzangu, sasa sisi tuko tayari kupokea maoni na ushauri, lakini na maelekezo yenu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tuende tukafanyie kazi. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisiseme mengi upande wetu wa maafa. Brigedia alikuwa ameshagusia, lakini taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti tulishaileta pia kwenye kamati, mlishaisikia, Lakini mkaona ni vizuri mje mtembelee eneo la Kariakoo. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yote hii kubwa tuliyoifanya ni kwa mchango mkubwa na maelekezo na utayari na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitusaidia sana kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho ambapo tunahitimisha, lakini bado aliunda ile kamati maalum ambayo imefanya kazi, tunasubiri kupeleka taarifa kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wa Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili haukuwa mdogo na alikuwa jambo jepesi kama mlivyoona nyinyi hali pale, kuokoa watu, kukaa pale muda wote. Nakumbuka hii timu yote tulikuwepo, Rasi, dada Katimba, mimi na timu ya mkoani na wilayani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na ile idara ya maafa kule ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kubwa sisi tunaloshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ni umoja na mshikamano ambao Watanzania waliendelea kuonesha pamoja na sisi kukutwa na jambo lile. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu mambo haya ya maafa, lakini baada ya kuwa tumewaeleza haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe ambao ni wabunge wenzangu, sasa sisi tuko tayari kupokea maoni na ushauri, lakini na maelekezo yenu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tuende tukafanyie kazi. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisiseme mengi upande wetu wa maafa. Brigedia alikuwa ameshagusia, lakini taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti tulishaileta pia kwenye kamati, mlishaisikia, lakini mkaona ni vizuri mje mtembelee eneo la Kariakoo. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yote hii kubwa tuliyoifanya ni kwa mchango mkubwa na maelekezo na utayari na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitusaidia sana kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho ambapo tunahitimisha, lakini bado aliunda ile kamati maalum ambayo imefanya kazi, tunasubiri kupeleka taarifa kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wa Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili haukuwa mdogo na alikuwa jambo jepesi kama mlivyoona nyinyi hali pale, kuokoa watu, kukaa pale muda wote. Nakumbuka hii timu yote tulikuwepo, Rasi, dada Katimba, mimi na timu ya mkoani na wilayani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na ile idara ya maafa kule ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kubwa sisi tunaloshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ni umoja na mshikamano ambao Watanzania waliendelea kuonesha pamoja na sisi kukutwa na jambo lile. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu mambo haya ya maafa, lakini baada ya kuwa tumewaeleza haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe ambao ni wabunge wenzangu, sasa sisi tuko tayari kupokea maoni na ushauri, lakini na maelekezo yenu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tuende tukafanyie kazi.